Tragic accident along the Molo-Njoro Road last evening. Now, the crash occurred in Chebonde, where a lorry traveling from Molo to Nakuru collided head-on with the Nakuru Service matatu. And according to eyewitnesses, the matatu suffered a tire burst, causing it to lose control and roll before crashing into the lorry. Some residents have blamed poor road conditions for the accident, stating that it may have contributed to the tire failure. The injured were taken to Molo Sub-County Hospital for medical attention.
Sana.
No nĩegũthiĩ harĩa nĩguo ndĩmũmũrĩkĩre. Nĩngũmũikĩria. Toka toka ũnyite ũyũ mũthuri. Mĩnyite ũguo.
Nilikuwa natoka Nyahururu nikielekea Molo, tukapata accident hapa Aremi, tukagongana na Nissan. Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu, ikaroro, ikatukuta, ikatugonga. Baada ya ajali kufanyika, wasamaria wema wakakuja wakatutoa kwa gari na dereva akaenda hospitali, lakini mimi sikuwa nimeumia sana, ndio niko hapa. Na wao wengine wa Nissan wakakufa.
Lori ambayo ilikuwa inatoka upande wa Nakuru ikielekea upande wa Molo imepata mkasa na Nissan ambayo ilikuwa inatoka upande wa Molo, ambayo inasemekana kwamba ilikuwa na brake failures. Ilipokaribia hapa katika kona hii ya gurudumu lake likapasuka na ikapata lori, ikaanza kuroll, ikapatana na lori, ikapigana na lori. Na tunahuzunika ya kwamba watu zaidi ya 10 wamepata kuaga dunia na manusura pia wamepelekwa kule katika mahospitali zetu. Wengine wamepelekwa Molo na watu wengine wamepelekwa upande wa Nakuru. Pia tunahuzunika ya kwamba tumekuwa na mtoto wa shule ambayo inasemekana alikuwa mtoto wa shule ya DB ambaye alikuwa anaenda nyumbani. Pia ameanza kutuacha na tunasema pole kwa watu wote, lakini tunaomba serikali ya Kenya iangalie hii barabara na iangalie kwa umakini na ihakikishe kwamba imewekwa katika hadhi ambayo inastahiki kwa watu wa Molo na watu wananchi wa Kenya.
Na hii barabara imekuwa na shida kwa sababu hapa pamekufia watu wengi sana, na kila mwaka lazima pakuwe na ajali ambayo inatuacha tukiwa hali ambao lazima kuwe na maafa. Na ningeomba ya kwamba serikali ya Kenya iweze kutuhurumia ama iweze kututengenezea hii barabara, iweze kuipanua, kwa sababu hata juzi last week kumekuwa na ajali hapa, na ni haya mashimo tu, na vile vile ambavyo hii barabara imekuwa ni nyembamba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba waweze kutusaidia kuweza kutupanulia hii barabara angalau tuweze kuokoa watu wengi. Na hawa watu ungeweza kuwatambua kwa sababu wengine wamekuwa vipande vipande na wamekimbishwa pale Molo mochari, na wengine wako pale hospitali ya Elburgon ambao wamenusurika, wengine wako upande wa Nakuru.